Mwanaume peke yako? Wewe ni mwanaume peke yako? Kama unataka kuwa president, tunajua vile ulifanya huku kaunti ya Nyeri wakati ulikuwa umekalia kiti ambayo haikuwa yako. Si ndio? Si tunajua? Tunajua. Hizo kesi ziko wapi saa hii? Ziko kotini, si ndio? Ako na kesi za kuiba kotini. Si ako nazo? Saa hii akaenda akadanganya watu ya Mathira, akaiba kura za shosho. Sio ni mwizi? Bas. Tunataka kuambia Rigathi, pesa za Nyeri Town hataiba. Aliiba wakati moja, hataiba tena. Ama namna gani? Anashindaga akisema, sikiza, sikiza, sikiza. Anashindaga akisema alikuwanga personal assistant ya Uhuru. Sawa? Alifutwa kazi kwa nini? Ili aache kuwa personal assistant ya Uhuru, alifutwa kazi kwa nini? Hadi nini? Hadi nini? Sasa wacha tumalize hapa. Saa hii ako na kesi DCI. Ya kufanya nini? Ya kufanya nini? Ya kufanya nini? Kwa hiyo yeye ni nani? Ameiba pesa za watu ya Nyeri. Ameiba, sikiza, sikiza. Ameiba pesa za watu ya Nyeri. Ameiba pesa za watu ya Mathira. Sasa anataka kuwa deputy president aibe pesa ya nchi. Hatutakubali. Hiyo tumekataa. Hiyo tumekataa. Na kama anaona yeye ni mwanaume, akuje huku atuambie. Tutakutana hapa. Ama namna gani?